J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, ni matumaini yangu yu mzima wa afya. Karibu sana kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview na wadau mbalimbali wa kimichezo. Hii leo tuko na exclusive interview na mchambuzi kutoka Azam Media kiujumla, anaitwa Mohamed Simba Ulanga. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Board Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Monde Studios, wakali wa kuweza kupiga picha kali kwenye tukio lako lolote lile, kama una harusi, birthday, kitchen party, kipaimara, waone Monde Studios kwa ajili ya kwenda kukutunzia kumbukumbu pamoja na video kwa gharama nafuu sana. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Mohamed Simba Ulanga. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam za majukumu.
Heri kabisa.
Heri kabisa.
Naona tuko swadakta kabisa.
Ya, tunamshukuru Mungu mambo yanakwenda vizuri na Januari bado tunaikimbiza mdogo mdogo.
Sawa sawa, Mohamed Simba Ulanga. Tuanze kwa upande wa Young Africans. Tumeona dirisha dogo la usajili limeweza kufungwa, lakini pia kuna taarifa Young Africans washakwisha kuweza kumalizana na mlinda mlango wa Sama kutoka Nigeria. Tuanzie hapa. Je, Young Africans ilikuwa na hitaji kwenye eneo la goalkeeping?
Nafikiri ni kutokana na
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
mahitaji lakini na mipango ya timu kwa mipango ya baadaye ama mipango ya mwisho wa msimu ukianza unakuwa vipi? Ukiangalia kwa Yanga mpaka sasa hivi katika idadi ya wachezaji ambao TFF wanaitaka kikanuni ni 12 ama 12 katika ligi. Wa kigeni wanatakiwa wachezaji 12. Sasa katika listi ya wachezaji wa Yanga ambao ukiangalia mpaka sasa hivi muda huu tunavyokwenda wametimia hiyo idadi ya 12. Na hii mara baada ya kuingia kwa mchezaji Jonathan Ikanga Lombo. Unajua Ikanga Lombo Jonathan ameingia ama kwenda kumbadili ama kama nini mbadala wa Jean Othos Baleke. Kwa ukipiga mahesabu ukihesabu wote wachezaji wa kigeni wa Yanga wale kuanzia Diarra, Suya, Ucho wote wamefika 12 tayari kwa idadi yake. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi kama anaingia mchezaji mwingine wa kigeni kwa kipindi hiki ni lazima upunguze mchezaji mmoja. Maana kama akiingia kipa huyu Amas atakuwa kipa wa 13. Sasa lazima upunguze idadi. Kwa nafikiri inawezekana hata kwa kauli aliyotoa afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza kwamba Amas amejiunga na Singida Black Stars kwa makubaliano maalum na Yanga. Kwa ile kauli akizungumza tu hivyo kwamba amejiunga na Singida Black Stars kwa makubaliano maalum na Yanga, maana yake ni mchezaji ambaye ukiangalia alikuwa ashamalizana na Yanga. Kwa hiyo Yanga ameenda kule kama kumpa amalizie miezi 6, mara baada ya msimu ukianza mpya atakuja kuanza fresh. Na inawezekana kwa Yanga wameangalia eneo hilo kutokana kwamba nani ambaye anakwenda kumpa challenge golikipa Djigui Diarra ni kama anakosekana. Makipa Yanga mpaka sasa hivi kiangalia kwa watatu ambao anazungumzia Djigui Diarra, lakini Khomeini Abubakari na Abu Twalib Msheri. Sasa ukiangalia wao wawili wote wakati msimu unaanza, wakati anapata majeraha Djigui Diarra alienda kuziba nafasi yake, aliingia pale alikuwa ni Khomeini Abubakari. Hata mechi moja ya kimashindano ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika alicheza dhidi ya TP Mazembe. Mara baada ya pale akaenda akacheza, lakini kuna makosa aliyafanya katika mechi dhidi ya Mashujaa ambao Yanga walifungwa magoli 3-2, ndio mechi ambayo ilimtoa katika ramani na kuingia Abu Twalib Msheri. Sasa ukiangalia ni kama daraja la Djigui Diarra na daraja la Msheri na Khomeini Abubakari, na kama navyojua hivi karibuni Msheri alipata majeraha, ni kama kuna umbali mrefu katika yale madaraja. Kwa hiyo kwa aina ya timu Yanga ambayo inashiriki mashindano mbalimbali, timu kubwa Yanga ni lazima isajili wachezaji ambao wanakaribiana uwezo, hata kama hajawachana, lakini hawajaachana sana. Maana yake ile inampa mwalimu machaguo mengi ya kufanya. Tulipata taarifa hivi karibuni kwamba Yanga kipa angekaa miezi 6 kwa ripoti ya daktari yule Djigui Diarra.
Alipata majeraha. Wakasema pengine angekaa wiki 6. Lakini kutokana na umuhimu wa mashindano Yanga, michuano ya nini, mwalimu akaona hawezi kumwamini Khomeini ama akamwamini Msheri. Alikaa si wiki 2 akaenda akarejeshwa haraka uwanjani. Maana yake ni kitu ambacho naona kuna mwalimu anaona kuna gap kubwa baina ya hawa makipa wawili Yanga, Khomeini na Msheri na Djigui Diarra. Maana inawezekana kamsajili huyu Amas ili aende kutoa challenge kwa Djigui Diarra. Ishia kutokea kwa upande wa Simba wakati Aishi Salum Manula ame kidogo uwezo umeanza kupungua na kupata majeraha. Kina Ali Salim, kina Hussein Abel, kina Feruz Teru walishindwa kumchallenge Manula, ikabidi Simba waende kusajili kipa wa kigeni ambaye ni Ayubu Lakred. Akati Ayubu naye vile vile alipata majeraha akaenda kumsajili kipa mwingine wa kigeni ambaye ni Musa Kamara. Maana yake pengine kungekuwa na class hiyo kwa makipa wazawa, pengine angeenda kusajili hapa Tanzania. Ile wakuta Yanga wakati Msheri kaumia ambaye alikuwa kipa namba 2 na namba 1 Musa nani Djigui Diarra, ilibidi Yanga waende kumrudia tena Metacha Mnata. Ndio maana Metacha kaenda Yanga na Metacha akawa ndio kipa namba 2 wa Yanga mara baada ya Djigui Diarra. Hata mechi ya Mazembe kipindi Yanga inashiriki michuano ile ya kombe la shirikisho, alidaka Metacha katika mechi ya kule Kongo na wakashinda goli 1-0. Faridi Musa alifunga goli. Kwa nafikiri unaona kuna changamoto hiyo katika upande wa makipa hapa Tanzania. Ndio maana unaweza kuona mpaka sasa hivi makocha wengi wanakwenda nje ya nchi. Mfano mzuri timu ya taifa. Nikwambia utajie makipa wa timu ya taifa ya Tanzania ambayo ilishiriki kufuzu AFCON mechi yao dhidi ya Guinea. Makipa walikuwa watatu. Unazungumzia Metacha Mnata, lakini sio Ali Salim, kuna muda mpaka Kakolanya kaingizwa, lakini hao wote ukiangalia katika vilabu vyao, je, ni kipa namba 1? Kwa maana yake kuna changamoto hiyo ambayo ipo. Kuna kipindi mechi ya Stars na Zambia kufuzu kombe la dunia, golini alidaka Ali Salim, ambaye Ali Salim kwa upande wa klabu yake ni kipa namba 4. Maana yake kipindi kile Musa Yanga Simba kulikuwa na Musa Kamara namba 1, anakuja Ayub Lakred kama yupo pale namba 2, 3 Manula ndo anakuja Ali Salim. Lakini ikabidi akawa ndo kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Akaja akachukuliwa Manula, ambaye Manula ukiangalia katika upande wa Simba sio kipa namba 1 sasa hivi. Kwa nafikiri kuna changamoto kama hiyo, ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi kocha wa timu ya taifa ya Tanzania anaumiza kichwa. Kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa hivi ni Aishi Manula, ambaye timu ya Simba hachezi. Kwa nafikiri kuna changamoto kama hiyo, ndio maana kaona wamsajili huyu Amas kwa lengo la kwenda kuongeza ushindani katika eneo la goalkeeping dhidi ya Djigui Diarra.
Sasa kuna taarifa kuhusiana na Amas kwamba huenda akabadilisha uraia, tayari process hizo ishakwisha kuweza kuanza kutoka kwenye taifa lake la Nigeria kuwa Mtanzania kama ambavyo ilivyokuwa kwa Kibu Denis. Je, kuna faida kiasi gani kwa Tanzania huenda tukaenda kunufaika mlinda mlango akiweza kubadilisha uraia na kuwa Mtanzania?
Unajua kuna faida pale mbili ambazo unazipata. Faida ya kwanza ni kwa timu yenyewe ambayo inahitaji, kwa club yenyewe. Tumeona hivi karibuni scenario ya Singida Black Stars ya kubadili wachezaji watatu wale kina Kaeke Emmanuel, lakini Arthur Bada na bila kumsahau Damaro, ambaye wamebadili uraia kutoka nchi zao Ivory Coast, wengine Ghana kwenda Tanzania. Na lengo hasa kwa Singida, mimi nafikiri wamejiangalia wao, sio kwamba kwa timu ya taifa. Ndio hiyo ni option ya pili, lakini ya kwanza ilikuwa ni wao, manake katika idadi ya wachezaji ambao wamewasajili Singida Black Stars wamezidi 12. Unafanyaje? Lazima wabadili waonekane Tanzania ili wa fixed pale. Na hata kwa Yanga hivyo hivyo, kama huyu Hamasa anabadili kuwa Mtanzania, maana yake sasa hapo inatoa nafasi ama gap ya Yanga kuongeza wachezaji kuwa wa kigeni wawe 12, yeye anakuwa tayari kama anaingia kwenye kapu la wazawa. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili ndio nilosema kwamba inawezekana ikaja tukapata faida nzuri ya kuwatumia katika timu ya taifa ya Tanzania, kama lakini wakionyesha uwezo. Maana mpaka sasa hivi ukiangalia ama sio kipa mbaya, kipa mzuri, lakini anatakiwa aonyeshe uwezo mkubwa katika daraja kubwa ili watu wamwamini, wampe nafasi ya uo Tanzania. Lakini kama akiwa anacheza kama level ya kawaida, nafikiri inakuwa ni ngumu. Tumeona makipa wengi wa kigeni walikuja hapa Tanzania, wamecheza kwa muda mrefu, lakini uwezo wao umekuwa ni wa average, washawishi kuwa Tanzania. Kwa mfano mtu kama Jonathan Nahimana. Nahimana amekaa hapa karibia miaka 6-7. Yule Nahimana amekaa zaidi ya miaka 6 Tanzania, na kipa ni raia wa kigeni. Though alisha kuchezea timu ya taifa ya kwao huko Burundi. AFCON ya mwaka 2019 Nahimana alicheza timu ya Burundi katika AFCON ile akitokea KMC 2019 hiyo. Huu ni mwaka ambao ukiangalia 2025 toka kipindi kile mpaka sasa hivi yupo Tanzania. Lakini katika orodha makipa bora katika misimu yote huwezi ukasema unamweka Nahimana katika tatu bora ya makipa, manake anatakiwa aonyeshe uwezo wake huo. Kwa hiyo hata yuko Amas kama anakuja lazima aonyeshe ubora mkubwa mno katika kikosi hicho, manake bado daraja la Aishi Manula ambayo iko pale, Ali Salim licha kwamba acheze, lakini ameonyesha uwezo wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kama faida kwa upande wetu kama akionyesha uwezo mkubwa, inawezekana kama faida kwa upande wa Tanzania, lakini lazima aonyeshe kwanza ule uwezo ambao amepewa.
Yes, Amas ni mchezaji wa Young Africans, yupo kwa mkopo Singida Black Stars. Atakwenda kupata ugumu kiasi gani kuweza kumtoa Diarra kwenye mlinda mlango namba 1 ndani ya Young Africans?
Ugumu upo, manake ukiangalia kwa upande wa Djigui Diarra, ni kipa ambao wa daraja la juu sana. Nimesema juu sana kutokana kwamba ukiangalia timu yenye vipaji vingi Afrika ni taifa la Mali. Djigui Diarra ameweza kuonyesha uwezo huo toka akiwa na timu ya taifa ya Mali katika michuano ya CHAN. Kwenye kikosi cha CHAN ambacho alikuwepo yeye, Sadio Kanouté, na hata kwa upande wa Yanga na Simba wakawaona hawa wachezaji. Kanouté alikwenda Simba kipindi kile na Djigui Diarra akaenda Yanga. Diarra akawa na ule mwendelezo toka ameingia timu ya taifa akiwa na ya CHAN ya Mali, kaonyesha uwezo mpaka timu ya taifa ile ya Mali yenyewe ikaenda ikamuona. Tumeona hivi karibuni kwa timu ya taifa ya Mali katika michuano ya AFCON iliyomalizika, bingwa wakiwa ni Ivory Coast. Djigui Diarra alikuwa ndo kipa pekee ambaye alikuwa ni kutoka Afrika, wengi walikuwa ni Ulaya huko. Alidiriki kumweka bench kipa ambaye anatokea Ulaya, ambaye anacheza soka barani Ulaya, yeye akacheza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho unasifia. Kacheza kwa mafanikio akiwa na michuano ile ya CHAN, akatoka hapo michuano ya AFCON iliyomalizika ndio alikuwa kipa namba moja. Kwa hiyo ni kipa ambaye ukiangalia ameonyesha uwezo, lakini amesaidia Yanga kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Maana ana medali ya mshindi wa pili ya kombe la shirikisho, na yote kutokana na uwezo wake ambaye kaonyesha. Na kuna mechi muhimu alikuwa anaiweka Yanga mchezoni, anaokoa penalti, save za kutosha. Hata mechi ya fainali alikuwa penalti kule Algeria, I mean, yeah, Algeria dhidi ya Usma ama USM Alger, Yanga anashinda goli 1-0, lakini anakosa ubingwa kikanuni. Maana yake ilikuwa ni aggregate 2-2, akakosa ubingwa. Kwa hiyo ni kipa ambaye ukiangalia amekuwa na uwezo mkubwa sana katika michuano hiyo. Kwa hiyo toka amejiunga na Yanga, Djigui Diarra anaenda msimu wa 3 wa 4, amekuwa na kiwango kile kile, ule muendelezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa mwalimu ama na technical staff wanaangalia kipa gani ambaye ataenda kuchallenge ubora wa Djigui Diarra. Sio kama anaenda kumtoa kwenda kuchallenge. Yaani walau viwango vikaribiane. Kama ambavyo Simba walifanya kusajili beki wa kushoto, walikuwa wanapambana kuhangaika nani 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 nani, akaenda kumchukua Valentin Nouma. Maanake Noma anaenda kumchallenge Shabalala. Yaani uwezo wake hawaachani sana. Ndio kitu ambacho amefanya kwa Yanga kumsajili Amas. Pengine kwa kina Mshery wangeonyesha uwezo, pengine kwa Yanga asikuwa na uwezo kumsajili Amas. Kwa hiyo Amas ana gap ya kwenda kutoa nafasi, I mean kwenda kumtoa katika nafasi yake Diarra, lakini lazima aonyeshe uwezo kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa nafasi bado ipo, room ipo, maana yake wanacheza pamoja. Msimu ujao watakuwa pamoja. Kwa hiyo anatakiwa awashawishi makocha ili waweze kumtoa. Tumeona hivi karibuni kuna makipa wengi tu ambao walikuwa wanaingia kwenye kikosi, wanakuta kipa namba moja, wanaenda kuchallenge pale, wanamtoa kipa namba moja. Mfano mzuri ni kwa upande wa Manchester, ama hata kwa upande wa Arsenal. Ramsdale alitolewa akaingia pale Raya, kadaka mechi zote. Hata kipindi kile kwa upande wa Iker Casillas, anaenda kukaa katika milingoti mitatu, alienda kumchallenge kipa alikuwepo, alipata majeraha akaingia akachukua namba jumla. Kwa hiyo kwa upande wa Amas nafasi ipo, lakini ni lazima approve kwenye viwanja vya mazoezi. Ana uwezo wa kumtoa Djigui Diarra, lakini inabidi afanye kazi, maana Diarra kaonyesha ule ubora katika eneo hilo la milingoti mitatu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.